Taarifa kwamba umerudi, akasema hata na sisi tu. Kwa hiyo jisikie huru, si kuwa na amani na kwamba leo serikali imekutembelea na kukusikiliza.
Haya,
Ukija leo kutuambia, sema basi yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu tunaweza tukafanyia kazi kwa haraka zaidi. Yale ambayo yatakuwa kinyume au mbali kidogo na sisi, tutaona jinsi gani
nitatulia.
vya kuyatatua. Inshallah.
Mwema Hamisi Njiwa Saidi, kinachonisumbua maisha hayo si hakula.
Mashaallah.
Kula na kula mie, nachokitaka na sichokitaka kwa uwezo wangu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijafedheheka wala sijaomba mie.
Mashaallah.
Nakaa hapo nje waraha zangu, wanatokea huko, mtu kaja na shilingi yake anagaia, kisha namwambia bwana, sijakuomba huko, sijakwenda sema njoo uko nje kakaa, naomba wewe shilingi yako ya ishughulishi tena, watu tele wanaangalia. Haya, kinachonisumbua sasa hivi mimi hapa makazi na hali ndio hiyo hapa, na maji barabara ilo hapo ndo maji yanatoka kule jana Makambare, sijui ndo wale watu nane, sijui ilikuwa kuna mganda huo. Nimeolewa tu kaka kitako, lakini kuzaa sikuzaa, ajiti linazaa. Nani atanipeleka hospitali? Mimi sina. Nakae. Je, ukija ukichukuliwa ukipelekwa hospitali, ukamwambia niko tayari, nataka tu maisha na mimi niyaone one hivyo hivyo. Kutibu nani? Nikamwambia Dr. Yusufu. Na sasa ndo imezidi kasheshe, ushahamishwa Mnazi Mmoja, asikia uko Lumumba. Hapo palikuwa pananishinda gari ya kunipeleka huko Lumumba, nitapelekwa na nani? Sasa hapa mtoto wake alikuwa anajitahidi, lakini sijapata utaratibu wa gari ya kunipeleka hospitali, sijapata utaratibu wa kupelekwa pahala popote, nimebakia hapa hapa kwa vile mawazo. Ndio maana nikakwambia mawazo mna mengi na yamenizidi na hakuna wa kunisaidia. Angalau ikifika ile deti yangu ya hospitali nikupigie fulani fulani, njoo siku fulani, njoo na gari unipeleke hospitali, na ndo nibebwe watu wawili wanichukue, mmoja anichukue huku, mmoja anichukue huku. Msiniendeshe mbio jamani, kidogo kidogo jamani. Mpaka nafika kule, kufika kule kwani kigari, sitaki kigari, mtanizidi kunilemaza mie. Sitaki, shikeni mkono. Inaanza. Kwa hivyo hayo ndo mashaka yangu nilionayo. Alafu yanazidi utulivu sina, kwa sababu ukiwa na mashaka kama ya kukaa, utulivu huna, roho haitulii. Sasa kama roho haitulii na kupaparika, yale matatizo ulionayo yanakuzidi. Unatakiwa utulie ili uangalie moja nini kinakuja, lakini utulie. Hapa nimelala mara kutazama hepo hiyo tu kwa mashaka yangu jamani, sina mashaka mengine haya, hayo ya kawaida ndo nayo ndio hayo hayo, manake hayo ndo ya kawaida hayo. Naamini kwamba hayo hayawezi tena kuondoka mpaka niondoke.
Kwa hiyo pamoja na hayo, sisi tuna utaratibu pia kwamba tunapokuja kwa kidogo Mungu anatubariki, kama ni sadaka kwako, tusaidia siku mbili tatu kwa hili na lile. Kwa nitaruhusu wenzangu wakukabidhi, lakini baadaye sisi hatuwezi kuondoka hapa bila dua. Wewe unahitaji dua, sisi tunahitaji dua, ili Mungu akupe umri mrefu na afya njema kama hivyo tunavyoipigania, na kukuondoshea kila aina mitihani ya kila aina.
Amina, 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 pamoja na nyie, amina,
Kwa hiyo na hii sadaka ambayo tutakupa pia ni sehemu ya sadaka zetu. Mungu akujalie wewe kukuwepesi katika mitihani pamoja na siha.
pamoja na nyie, amina,
Kwa hiyo ukijua sisi bahasha zetu zinakuwa sio kubwa, lakini na hii naona nzito kidogo.
amina.
Tunapokea basi Bi Njiwa.
Mtakanichekesha bila Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akujalieni, Mwenyezi Mungu akupeni nguvu na afya, akupeni akili njema. Mwenyezi Mungu mnisaidie mimi na wazee wangu, wazee wenu na wazee wa wenzenu, mwende salama safari zenu, mrudi salama safari zenu. Unisaidie katika maisha yangu mpaka niondoke inshallah, mje mnishuhudie, toke mwende zenu, mje mbakie. Alhamdulillah, aliko wako yule kwa uwezo wake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.